Mikosi tukawa umeambiwa nono. Dogo namjua kabisa, kumbe ni jini, sijui jini, sijui miuzauza gani, mtu anakuja vyu vyu ana Sasa mimi ndo nimefanya nini sasa? Wewe mtu.
Sikubadilishi masharti. Narudia sharti langu lile lile. Sawa sawa. Nakupendelea. Sawa sawa.
Sawa.
Umeshaelewa kuwa ukiitwa usifanyaje?
Nisigeuke.
Ukiitwa usifanyaje?
Nisigeuke.
Mwanzo umefanyaje?
Nimegeuka.
Sawa sawa. Kama una akili timamu utakuwa sasa utafanikiwa, kwa sababu mwanzo uliitwa ukageuka. Sasa hivi nimekusisitiza usigeuke.
Ndio.
Kama ukigeuka usirudi tena hapa, sitaweza kukusaidia na hutofanikiwa katika maisha yako hadi unaingia kaburini, na sidhani kama utakuwa salama. Sawa sawa. Aya.
Ila ukionana naye usimsalimie.
Nisimsalimie? Nini?
Unaona ulijua. Huenda mipango yake isiende sawa, akaja kukusingizia wewe.
Hodi.
Karibu.
Ah, vipi?
Safi kwema.
Kwema za hapa.
Salama kabisa.
Sasa mimi sina muda wa kupoteza. Mama mdogo kanipigia simu. Kuna mzigo utakuwa kwa uchukue umletee shemeji yako pale, kwa sababu mimi nitakuwa niende, lakini kuna mambo kidogo nayafuatilia. Kwa hiyo natakiwa uende sasa hivi.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Sawa.
Tana nini kidogo?
Blaza samani. Kuna kitu nataka tuongee kidogo. Unajua siku za hivi karibuni nakuona kama huko sawa. Nimeangalia mienendo yako kidogo, unaonekana mtu wa mawazo sana. Sasa sijui shida ni nini.
Yaani wewe ulikuwa unatakaje?
Sawa. Sina maana mbaya, ila ni katika hali tu ya kukuona mienendo yako jinsi ilivyo. Yaani naona kakaangu sasa hivi hauko vizuri. Ila nikaona sio vibaya vile vile kukuuliza, maana mimi ni mdogo wako. Nastahili kujua 1 2 3 zinaendaje ili tujue mambo yanakaaje.
Sawa, ndio maana nakuuliza umekuwa. Yaani kufikia mpaka sasa unajua mimi nina hali gani kwa sasa hivi. Nilichokuagiza badala ya kukifuata unaanza kuniuliza masuala ya mimi kutokuwa sawa. Kutokuwa sawa na kuwa sawa inakuhusu nini?
Unajua,
Sikiliza. Nimekuzidi umri mbali sana.
Haya mambo mengine embu yaache kama yalivyo. Mimi hapa najua mimi naishije, alafu usitake kunipanda kichwani. Sijui unanielewa? Nimekwambia ufate mzigo kwa mama mdogo umletee shemeji yako. Sijui unanielewa? Na naona bora ufate hicho kitu ninachokwambia kuliko na kufuatilia ya kwangu.
Sio kwa maana hiyo. Unajua toka swala la msiba limeisha, wewe unaonekana kuwa mtu ambaye wa tofauti kabisa.
Nafikiri ingekuwa bora zaidi kufuatilia yanayokuhusu kuliko na kufuatilia maisha yangu. Sijui unanielewa mdogo wangu.
Tatu, mdogo wangu. Hivi ulizani labda hii siri yenu itafika mpaka wapi? Au ulizani labda hii siri yenu hatutoijua, si ndio?
Unajua mimi kaka sikuelewi. Toka unafika hapa siri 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 siri. Ni siri gani ambayo unazungumzia wewe?
Ah, siri ambayo naizungumzia ni kuhusiana na mumeo, safari ya utajiri. Na usichokijua basi, kama mlifanya siri, sawa, kweli ilikuwa siri, ila tushaijua hiyo siri. Tatu, mdogo wangu. Hivi ulishindwa kumshauri mume wako angalau hata vizege akavinyanyue? Angalau hata vibamia bamia, mbona vijana sisi tunapambana na tunapata riziki, tunakula. Eh? Ni kitu kipi kilichokufanyia mpaka umshauri mume wako aende kwa mganga, ili aende kwa waganga kwa ajili ya utajiri? Tena afadhali angeenda kwa waganga wa kawaida, kaenda ngende. Hivi unajua utajiri wa ngende? Unajua uganga wa ngende? Unajua masharti ya ngende? Yaani utajiri huwezi kuupata pasipo na kumwaga damu. Iko hivyo. Mdogo wangu Tatu. Mbona umejiangamiza yani kirahisi rahisi kiasi hicho? Eh? Mbona umejishindwa kiasi ambacho hata kaka yako sijashindwa kukuhudumia wewe?
Sidhani kama kuna kitu kama hiko, kwa sababu mimi na mume wangu hivyo vitu hatujawahi kukaa nikazungumza naye hata siku moja kwamba eti sijui mambo ya kishirikina. Sijawahi kabisa kakangu. Sema tu unakuja hapo unaanza kuongea, hauelewi mwanzo ni upi mwisho ni upi. Lakini kaka, hayo unayoongea unasema kwamba ni siri ambazo umezisikia kwa watu wengine. Una uhakika gani kwamba hicho ambacho ulikuwa unakiongea ni cha kweli?
Tatu, unalolitafuta utalipata, na utakapolipata utamtafuta wa kuimba naye.
Kaka, ina maana kaka Chogo amejuaje? Ina maana mtaa mzima amelijua hili swala la utajiri wa kifo kwa mume wangu. Sasa ilikuwaje mpaka akasababisha watu wote jamani, si aibu hii? Naye mume wangu ni tamaa gani ambayo ilimfanya mpaka akaingia huko? Huko ni kutishiana amani. Ila kitu cha kufanya.